Kampuni kubwa ya teknolojia nchini Marekani ya Meta imetangaza mpango mpya wa kufuta ukaguzi wa usahihi wa maudhui kwenye mitandao yake unaolazimu mtu wa tatu kuweza kuingilia kwenye majukwaa hayo na kupitia maudhui ya watumiaji wa mitandao ya kampuni hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa Meta Mark Zuckerberg amesema uamuzi huu unalenga kuimarisha uhuru wa kujieleza kwa watumiaji wake. Akizungumzia mpango huo mpya wa kampuni ya Meta, rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema huenda uamuzi huo ni jibu dhidi ya vitisho vyake.
Well, I watched their news conference, and I thought it was a very
Nilitazama mkutano wao na waandishi wa habari na nafikiri ulikuwa mkutano mzuri sana. Nadhani wamefika mbali katika suala la uaminifu na wametoka mbali. Meta, Facebook, nadhani wametoka mbali. Nilitazama kupitia Fox, mtu huyo alinivutia sana, siruhusiwi kusema hivi.
Probably. Yeah, probably.
Mwili wa aliyekuwa rais wa Marekani Jimmy Carter umewekwa Capitol Rotunda, Washington DC kwa ajili ya heshima za mwisho zitakazotolewa kwa siku 2 na raia wa taifa hilo watakaofika hapo. Shughuli za kuuaga mwili wa Jimmy Carter zilianza siku ya Jumamosi huko Atlanta, ambako mamia ya raia walipata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Vikosi vya uokoaji vimeendelea kufukua vifusi vya majengo yaliyodondoka kutokana na tetemeko la ardhi huko Tibet nchini China na kusababisha kifo cha takriban watu 160. Shadrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Zaidi ya majengo 2,000 yameharibiwa vibaya na tetemeko hilo la ardhi na hivyo kusababisha idadi kubwa ya watu kupoteza makazi. Hata hivyo, hali ya joto inatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto hasi 18, hali ambayo ni hatari kwa waliopoteza makazi yao. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha baadhi ya watu wakitetemeka kwa baridi huku wakiogopa kuingia na kujihifadhi katika nyumba zenye nyufa kutokana na tetemeko hilo. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti kuwa nyumba nyingi zilizoanguka ni zile ambazo zipo katika vijiji vilivyo milimani karibu na mji wa Shigatse.
Na mamlaka ya bandari nchini Ivory Coast imetupilia mbali hali ya wasiwasi kwa raia kufuatia kutia nanga kwa muda mrefu meli kubwa iliyobeba tani 20,000 za mbolea ya ammonium nitrate ambayo ilisababisha mlipuko miaka 4 iliyopita huko Lebanon. Mbolea ya ammonium nitrate hutumika katika kilimo, lakini pia ni maarufu kwa kulipuka, hali iliyoleta wasiwasi. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Leonard Mubali. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM. Nchini Tanzania ni Radio 1, Nuru FM Iringa, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Nchini Uganda ni Voice of Karamoja. Pia waweza kuchangia yale utakayoyasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, rais mteule wa Marekani Donald Trump haonyeshi dalili ya kulegeza msimamo wake katika hamu yake ya kutaka Marekani kuinunua Greenland na mfereji wa Panama, akiyataja maeneo yote mawili kuwa na umuhimu wa kimkakati kwa usalama wa taifa la Marekani. Amekataa kutotenga hatua za kijeshi ama kiuchumi katika juhudi zake za kuhakikisha kwamba Marekani inachukua tena udhibiti wa mfereji wa Panama na kupata eneo huru la Denmark la Greenland. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
Rais huyu mteule wa Marekani mara kwa mara ameelezea nia yake ya kumiliki maeneo yote mawili. Anasema ni muhimu kimkakati kwa usalama na uchumi wa Marekani. Matamshi yake ya siku ya Jumanne ni ya kwanza kupendekeza kutumia jeshi kufanya hivyo. Aaja Chemnitz ni mbunge anayewakilisha Greenland katika bunge la Denmark. Katika mahojiano na BBC, anapinga vikali mpango wowote wa jeshi la Marekani katika eneo la Greenland.
Greenland is not interested in having more American military bases.
Anasema Greenland haina nia ya kuwa na kambi zaidi za kijeshi za Marekani.
I think that's very important to And this the war in Ukraine and the spillover in the Arctic is something that is affecting all of us.
Nadhani hiyo ni muhimu sana kusisitiza, na hakuna shaka kwamba vita juu ya Ukraine katika eneo la Arctic ni kitu ambacho kinatuathiri sisi sote.
So I think more surveillance is of course very important for us, but to have a Danish defense is better than to have an American defense.
Kwa hivyo nadhani ushirikiano mwingi ni muhimu sana kwetu, lakini kuwa na ulinzi wa Denmark ni bora kuliko kuwa na ulinzi wa Marekani, na nadhani ni muhimu kukumbuka kwamba tuna Marekani kama jirani, lakini pia tuna Urusi kama jirani.
And I think it's important to remember that we have the U.S. as a neighbor, but we also have Russia as a neighbor in the Arctic.
Kwa hivyo nadhani ni kutambua kwamba mustakabali wa Greenland unapaswa kuamuliwa na watu wanaoishi huko Greenland.
It's about recognizing that Greenland is its own country and the future of Greenland should be decided by the people living in Greenland.
Rais Donald Trump pia anapendekeza kuwa nguvu za kiuchumi zitatumika dhidi ya Canada ambayo anasema inapaswa kuwa sehemu ya Marekani. Naye waziri mkuu wa jimbo la Ontario nchini Canada, Doug Ford, amepuuzilia mbali kauli hiyo ya Donald Trump.
You know something, to the president, I'll make
Unajua kitu? Kwa rais namuona kama mpingaji. Vipi kuhusu kama sisi tutasema tunanunua Alaska na tutaweza kuipeleka Minnesota, Minneapolis wakati huo huo? Unajua kabisa hii sio kweli. Najua anapenda kutoa maoni haya na anapenda kutumia utani, lakini ninachukulia hili kwa uzito. Anaweza kuwa anatania, lakini nakuhakikishia hii haitatokea kamwe.
That will never, ever happen.
Tangu ashinde uchaguzi kwa mara nyingine, rais mteule wa Marekani Donald Trump amerejea mara kwa mara katika wazo la upanuzi wa mipaka ya Marekani, ikiwemo kuchukua mfereji wa Panama. Hapo awali alishutumu Panama kwa kuzipita meli za Marekani kutumia njia ya maji ambayo inaunganisha bahari ya Atlantic na Pacific. Rais wa Panama Jose Raul Mulino amekataa madai hayo ya Donald Trump na kusema kwamba hakuna uingiliaji wowote katika mfereji huo.
Ni Skola Kisanga. Jimbo la Los Angeles nchini Marekani limetangaza hali ya hatari kutokana na moto wa nyika unaoendelea kusambaa kutoka ekari 10 hadi zaidi ya 1200 ndani ya saa chache zilizopita. Mkuu wa idara ya zimamoto Christine Crowley amesema karibu watu 30,000 wamehamishwa katika kitongoji cha Los Angeles cha Pacific Palisades kutokana na majengo yao takriban 13,000 kuwa hatarini kutokana na moto huo. Picha za video zinaonyesha nyumba zilizoungua kwa moto katika eneo la Pacific Palisades, huku baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakilazimika kukimbia na kuyaacha majengo na magari yao. Kumekuwa na jitihada za kujaribu kuuzima moto huo kwa kutumia njia mbalimbali zikiwemo ndege na magari ya zimamoto. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa idara ya zimamoto ya Los Angeles Christine Crowley ametoa taarifa hii fupi.
The fire is being fueled by a combination of strong winds
Moto unachochewa na mchanganyiko wa upepo mkali na uoto unaozunguka pamoja na ukame. Unafanya kuwa changamoto sana kwa watu wetu ambao wanashughulikia tukio hili. Amri za kuwahamisha watu zitatekelezwa kwa takriban watu 30,000 ikiwa ni pamoja na eneo la nyanda za juu. Hata hivyo, ni bahati tu kwamba hakuna majeruhi yoyote mpaka sasa ambaye ameripotiwa.
That there's no injuries that are reported.
Moto huo ulizuka siku ya Jumanne na kusambaa kwa kasi, hali inayodaiwa kusababishwa na kasi ya upepo iliyofikia kiwango cha kilomita 80 kwa saa. Naam, mwongoza watalii maarufu anayejulikana kama rafiki wa ndege aitwaye Clever ni mwongoza watalii ambaye hufanya kazi zake katika hifadhi ya taifa ya Nyungwe nchini Rwanda, aliyejitolea kwa namna ya kipekee katika uhifadhi wa ndege nchini humo. Tangu akiwa na umri mdogo amejaliwa ujuzi maalum wa kuwasiliana na aina tofauti za ndege, talanta iliyomfanya kutambuliwa kimataifa na hata kutunukiwa tuzo ya Tusk Wildlife Ranger Award, tuzo aliopewa na mwanamfalme wa Uingereza William. Yves Bucyana amemtembelea Clever katika hifadhi ya kitaifa ya Nyungwe na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni ndege gani unayemwita?
Yellow Rumped Tinkerbird. Ni inyoni ntoya
Namwita Yellow Rumped Takeaway Bird. Ni ndege mdogo sana ambaye hujibu haraka unapomuita kwa kuiga sauti yake. Ndiyo maana aliitikia wito wangu.
Ukaba ubonye ihisiza.
Binadamu humwona kama anayeongoza watalii tu, wakati ndege wanamuona kama rafiki kwa sababu ya mawasiliano kati yao. Kuwasiliana na ndege siyo rahisi.
Narabyigishije kuko
Nilijifunza mwenyewe. Nilitumia muda mrefu kuwa msituni kusikia sauti za wale ndege na kujaribu kuwatambua, kisha nikajaribu kurudia mara nyingi hadi nilipopata sauti zao kwa usahihi. Hivyo ndege wanahisi mimi ni mwenzao.
Subiramo kugeza igihe nzarimenya.
Alizaliwa katika kitongoji cha hifadhi ya kitaifa ya Nyungwe. Alianzisha klabu ya kuhifadhi ndege karibu na msitu huo iliyotoa mafunzo kwa vijana wengi, na baadhi yao wakawa watumishi wa kujitegemea wa kuongoza watalii wa ndege. Ansila Nyirakamenyero ni mmoja wao.
Natangiye ndi muto cyane niga ntangira kwiga inyoni, ntangira kuzitoza.
Nilianza nikiwa mdogo. Clever alitufundisha kuhusu maisha ya ndege.
Muri uko kunyigisha rero ntabwo nacitse intege, nanjye nifuje kuzamera nkawe kugeza ubu ngubu intambwe ku yindi.
Ilikuwa ya kuvutia sana. Nilitaka kuwa kama yeye. Ninajaribu kufuata nyayo zake.
Kazi yake ya uhifadhi hasa katika vita dhidi ya ujangili na mipango yake ya kushirikisha jamii katika kulinda mazingira imemfanya atambuliwe kimataifa.
Urebye ibijyanye na kiriya gihembo byaje bintunguye, ko ibyo nakoraga byose nabikoraga
Ilikuwa mshangao kwangu. Sikutarajia tuzo kama hiyo. Nilikuwa nikifanya kazi yangu ya kawaida tu, kumbe watu wengine walitafsiri na kutambua kazi yangu maalum ambayo ilileta tuzo.
rero iby'igihembo byaje babibona, kuko njye nabonaga ari ibisanzwe, ntabwo kugera ku rwego nshobora kubihemberwa.
Tea drinker, and I had no idea.
Really? Yes.
Utaalamu wake katika uhifadhi wa ndege umempelekea kusaidia katika utafiti wa ndege katika sehemu mbalimbali za Rwanda. Alichangia katika sensa muhimu ya ndege nchini Rwanda ambayo ilisababisha chapisho lililoandaliwa kwa ushirikiano na watafiti wengine kuhusu maisha ya ndege.
Sauti nzuri asubuhi ya leo zinatuelekeza moja kwa moja viwanjani kwake Shadrack Monsasu. Naam.
Naam, asante sana Regina Mziwanda. Ni kwamba tuanze na michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaendelea kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar, ikishirikisha timu za taifa ambazo ni Tanzania, Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes, kwa maana pia Kenya Harambee Stars pamoja na Burkina Faso. Jana Kenya ikicheza dhidi ya Tanzania, Kilimanjaro Stars ikaichapa Tanzania ama ikapata ushindi wa bao 2-0 kwa magoli yaliyofungwa na wachezaji Boniface Mchili pamoja na Ryan Ogani. Katika mwendelezo wa mechi za kuwania kombe la Carabao Cup ama EFL, kocha wa klabu ya soka ya Arsenal Mikel Arteta amesema kwamba bado ana imani kwa timu yake inaweza kutinga katika hatua ya fainali katika michuano hii ya Carabao, lakini amesema ni lazima wachezaji wake wa kikosi cha kwanza watambue kuwa mpira una mbinu zake. The Gunners jana walichapa 2-0 na Newcastle United katika mechi ya nusu fainali ya kwanza ambayo magoli yakifungwa na wachezaji Alexander Isak pamoja na Anthony Gordon. Nusu fainali nyingine ya kwanza inapigwa leo hii Jumatano ambapo Tottenham wanawakaribisha Liverpool katika uwanja wao Hart Lane ulioko maskani yao eneo la London ya kaskazini. Mchezaji tenis wa kimataifa kutoka taifa la Serbia Novak Djokovic na kocha mpya Andy Murray jana wamefanya mazoezi ya pamoja mjini Melbourne kwa mara ya kwanza kabla ya mashindano ya kuwania Grand Slam ya kwanza mwaka huu 2025 wikendi ijayo. Katika mtazamo wa watu wachache wamesema hii huenda ikawa ni moja ya vivutio vya nyota kadhaa kwenye michuano ya wazi ya Open ya Australia Open. Djokovic kwa sasa analenga kunyakua taji la 11 la Australia Open, taji la 21 ambalo litaweka historia kwa upande wa Grand Slam. Kwenye mchezo wa masumbwi ya mandondi, bingwa wa zamani wa dunia wa uzani wa super featherweight Barry Jones amesema kwamba mabondia Tyson Fury pamoja na Anthony Joshua huenda wakawa marafiki wakubwa iwapo mabondia hao wa uzani wa juu zaidi watapanda tena ulingoni mwaka huu. Fury mwenye umri wa miaka 36 amesema hana mpango wa kuweza kustaafu kucheza mchezo huu. Hii ni baada ya kupoteza pigano lake dhidi ya bondia Alexander Usyk pamoja na Jones. Kwenye cricket kimataifa, wachezaji wa timu ya taifa ya wanaume ya England wameambiwa kwamba sasa ni muda wao kuweza kuamua kutaka kucheza dhidi ya Afghanistan ama wasicheze. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi leo. Shukrani sana Regina Mziwanda.
Naam, shukran.